Mama Samia, hatutaki. Mama Samia, hatutaki. Mama Samia, hatutaki. Mama Samia.
Mtazamaji, kwa jirani kuna waka moto, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Tanzania. As we speak, mtazamaji wangu, hali inazidi kuwa sio hali nchi jirani ya Tanzania. Na tunapozungumza, mtazamaji wangu, nina video ambayo nataka nikuchezee. Watu wa Tanzania wanawaomba wanajeshi, wanawaambia kwamba chukueni nchi ya Tanzania. Mtazamaji wangu, nataka kwanza nikuchezee hiyo video uone vile watu wa Tanzania sasa hivi wanaambia jeshi la Tanzania.
Mama Samia, hatutaki. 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 Mama Samia, hatutaki.
So mtazamaji, hao ni vijana ambao wanafanya maandamano upande wa Tanzania. Wanasema kwamba ni heri nchi ya Tanzania ikiwa kwa mikono ya wanajeshi kuliko ikiwa kwa mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan, mtazamaji wangu, kwa sababu inaonekana kwamba, mtazamaji wangu, wa Tanzania wamechoshwa na uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye hii video nataka kwanza nikupe nafasi uangalie current situation sehemu tofauti tofauti, mtazamaji wangu, upande wa Tanzania. Na kama vile nilikuwa nimekueleza, mtazamaji wangu, wa Tanzania wengi walikuwa wanamtaka Tundu Lissu aweze kuongoza nchi ya Tanzania, lakini Mama Samia ame make sure kwamba Tundu Lissu hajaweza kutokea kwa maandamano. Lakini siku hii ya leo ndio siku pia Tundu Lissu anaondolewa kesi yake, kwa sababu kesi yake ilisha, lakini akazuiliwa mpaka leo hii, mtazamaji wangu.
Kuanzia sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha. Kesi kwisha. Kesi.
Mtazamaji, siku hii ya leo tayari Tundu Lissu atakuwa ameachiliwa, na alisema kwamba akiachiliwa jambo la kwanza itakuwa ni kuweza kuchallenge uchaguzi ambao umefanyika Tanzania kwa njia ya kimabafu, mtazamaji wangu, kwa sababu haujakuwa uchaguzi wa huru hata kidogo. Nataka kwanza nikupe nafasi utazame current situation vile watu wanasema, Watanzania wanasemaje kuhusu uchaguzi ambao umefanyika jana. Na unafahamu kwamba jana kulikuwa na maandamano kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata usiku, hata kabla baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kwamba kutakuwa na kafyu kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi, bado watu walijazana kwa streets na wakiwa wanasema kwamba ni lazima mabadiliko yapatikane upande wa Tanzania, ni lazima wawe na katiba mpya, kwa sababu katiba ambayo wanaitumia inawakandamiza kabisa, mtazamaji wangu, na hakuna demokrasia hata kidogo upande wa Tanzania. Na nimekuambia kwamba hii ndio sababu kubwa ambayo inafanya hii bill ambayo William Ruto alisign juzi ya cybercrime, mtazamaji wangu, kwa sababu anajua kwamba 2027 mambo yatakuwa live katika mitandao ya TikTok nini, na atakuwa na uwezo wa kufanya vile Tanzania wamefanyiwa, kwa sababu sasa hivi wamekatiwa internet connection, hawana connection, hawana chochote. So sasa hivi hata mtu ambaye yuko kijijini ni vigumu sana kuelewa ni nini kinaendelea mjini, kwa sababu hakuna internet connection. Zile runinga kubwa na TV kubwa na radio kubwa tayari zimenunuliwa. Kwa hivyo wale waimbaji wakubwa ambao wangeweza kuraise alarm wote, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, wote masocialites wakubwa wote Tanzania wamenunuliwa na CCM. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akazungumza. Kwanza kabisa tazama hali ambavyo inaendelea kushuhudiwa upande wa Tanzania, alafu tuendelee.
Chana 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 chana. Uniform. Bado chukua buti. Beba beba beba. Dr. Dija hapa. Vaeni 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 jango hii, vaeni jango. Kodi zetu hizi. Chukua jango hii, chukua jango hii. Piga piga piga. Vaa kofia, vaa kofia hiyo.
Diwani, watutunzie diwani huyo. Diwani.
So mtazamaji, huko ni Tanzania, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Vijana wa Tanzania wanaonekana kuamka kabisa na kusema kwamba enough is enough. Na cha kushangaza zaidi mtazamaji wangu ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan juzi tu alikuwa anajigamba kwamba huko kwao hakuna furugu, na alikuwa anasema kwamba Kenya imepoteza investors wengi sana kwa sababu ya maandamano ambayo yalifanyika 25 June mwaka wa 2024 kuendelea. Lakini sasa hivi nadhani kwamba investors ambao walihamia Tanzania basi watarudi Kenya, kwa sababu sasa Kenya hakuna tena vita, Tanzania ndio kuna vita sasa. So mtazamaji wangu, huyo ni Mama Samia Suluhu akizungumzia kuhusu mambo vile yalikuwa yanaendelea hapa nchini Kenya. Na unajua kina Martha Karua walikuwa wanamuonya huyu mama, wanamwambia kwamba usifanye hivi vitu ambazo unazifanya. Unajua kuna tofauti ya mtazamaji wangu wakati wa 1990s na 2025. Sasa hivi watu wamekuwa wajanja. Hakuna kitu kinaweza kikatishia watu sasa hivi uweze kuwapeleka mahali ambapo hapastahili. Watakuambia no, unatupeleka mahali ambapo sio pazuri. So haitakuwa rahisi tena kiongozi wa Afrika kuweza kuongoza kwa mtazamaji wangu kwa kutumia kifua vile wamekuwa wakifanya miaka ya zamani ama miaka ya nyuma. Sasa hivi mambo yamebadilika, kila kitu kimechange na watu wamekuwa wajanja tena zaidi, na sio rahisi sasa hivi kuweza kuwa convince wa Kenya ama si wa Kenya, viongozi wananchi haswa hapa Afrika. Inaonekana kwamba youth wameweza kuamka sana, na tukiendelea mbele zile tactics ambazo zilikuwa zinatumika 1990s wanasiasa wasijaribu kuzitumia 2025 kwa sababu haitafanya kazi, itakuwa ni kazi bure. Na mfano mzuri ni Tanzania, nchi ambayo ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa na amani kabisa East Africa. Sasa hivi nyumba zinachomwa, magari za polisi zinachomwa, police posts zinachomwa na mambo mengi yanaendelea kwa sababu tu ya Mama Samia Suluhu Hassan kufanya vile alifanya, kwa sababu hakuna vile watu wa Tanzania wangekubali Mama Samia haende kwa uchaguzi akiwa mwenyewe, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani, niachie hapo chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali kwa sababu narejea tu hivi punde na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa. Bye bye.